Hi family, welcome to The Lucky Mom's channel. My name is The Lucky Mum Debra Nyanchoka. I create awareness of what happens in the Middle East. So kuna mwanadada nimeona hapa analia, amechoka, anafanya kazi, hakuna mtu anamappreciate, kila mtu anaturn against her.
My dear, madharau tu ndo iko huku mingi. Yaani Waititu, Waiguru na watoto.
Nimeona analia hadi nimemhurumia. Nataka kuambia watu, ukiona mtu akilia hivi, ikiwa utalia tu na ukuwe relieved, lia tu, ukuwe relieved hiyo ishe. Usilie kwenda ndani, utaumia. Huyu mwanadada anatuonyesha ile example ya watu wenye kuna yeye ndiye ameamua kuonyesha, lakini kuna wengi wanalia na hawezi jua. Nataka kuambia watu huwa Gulf sio maisha ati rahisi. Unaweza lia tu ukisikia, ukiona yenyewe umefika mwisho, kwa sababu sio lazima kila mtu appreciate ile kazi unafanya. Lakini nasikia anasema amemaliza one year. One year, na I think akienda one year 2 months atakuwa sawa. But hii ndio vitu zenye watu hupitia by the way chini ya maji na huwezi jua rahisi. So usijali. Ukiona watu wanakudharau na unawafanyia kazi, wewe chapa kazi mbele, tulia, fanya kazi yako, maliza. Na siku zikisonga tu. Juu hakuna option by the way, hivyo ndio watu hupitia. Unafanya tu kazi lakini hakuna mtu anaku appreciate. Anasema hakuna kitu umefanya, but sasa naona yeye, nasikia anasema Waititu ndio huyo, Waiguru ndio huyo, watoto, mpaka yani anafika mwisho. Kwa sababu ya nini? Hawezi kurudi nyumbani juu contract yake ni 2 years. Amebakisha 1 year. So haendi mahali popote. Tuombee watu wetu wa Gulf by the way, just listen to what this lady is saying ndio tuelewe. Tunafaa kufunzana, kufunzana ni muhimu sana.
My dear, madharau tu ndo iko huku mingi. Yaani Waititu, Waiguru na watoto. Huwezi kupea amani. Kupea amani kabisa. Nashindwa nifanyaje. Yaani hati na give up. Na ndo niko na one year. Mtu huwezi kaa na amani. Huwezi kaa na amani kabisa. Watoto wake wanashinda wakifunga milango za kuwekea mavyombo nini kabati za jikoni hizo. So mtoto alivunja. Alafu sasa mimi najaribu kuelezea Waititu na Waiguru hawanielewi. Najaribu kuelezea hawanielewi. Nikamwambia kama mnachoka na mimi basi mrudishe nyumbani ama mrudishe kwa ofisi. Mimi niende nifanye nini? Nichenjiwe nyumba. Aniambia ati tulikununua kutoka Kenya na pesa mingi. Nikamwambia mkununua kwa familia yangu. Kama ni agent mlimpea hiyo pesa, nifanyeni nini? Mpikieni agent awarudishie hizo pesa basi. Juu mimi sitakaa hapa kama sina amani. Nitakosaje amani wafanyie kazi yenu? Mtu hawezi kuwa una amani alafu ufanye kazi, utafanyaje? Hawa kama wanapenda watu wenye nafaa wafanye kazi vizuri, wachukue watu wengine. Kuna Mafilipino, kuna Indonesia, kuja wafanye kazi. Juu mimi nimechoka by the way. Waiguru kila siku ni kuongea tu. Mtu unachoka. Kuanzia asubuhi mtu ukae chini, unafanya kazi hadi saa 5, saa 6. Ikiwa Waiguru haelewi kitu chochote. Ukijaribu kumueleza ni kama hata azini hakuna kitu naeleza dada. Unajua kama una amani, huwezi fanya kazi, hata huwezi kuwa na hiyo nguvu. Kiwa wataka kuelewa. Maisha kama hiyo mimi siwezi yake. Nimechoka tu nayo.